Ala, atasema Mwenyezi Mungu, akadhabtum biayati, ndo mmezikadhibisha aya zangu, ndo mmeziita uongo aya zangu, ndo mmeikataa miujiza niliyoileta. Walam tuhitu biha ilman, wala hamkuizunguka miujiza hiyo au aya hizo kwa ujuzi, yani hamkuwa mkiyajua mambo kinaga ubaga. Maana mkanushaji na mkadhibishaji anatakiwa alijue jambo kwa uzuri sana. Nyinyi mlikuwa hamjajipa muda hata wa kufahamu ninasema nini, mmekurupuka kukataa. Walam tuhitu biha, wala hamjazizunguka aya hizo ilman, kwa ujuzi, kwa maana hamkuzijua vizuri. Amadha kuntum ta'malun, au mlikuwa mkifanya nini? Niambieni. Amadha, au nini, kuntum, mlikuwa taamaluna, mnafanya, niambieni. Na hapa Mwenyezi Mungu haulizi kwa kuwa hajui. Katika kuuliza kuna njia nyingi, hasa kwenye fani ya balagha. Kuna istifhamu takriri, kuna istifhamu inkari. Ndio kama vile kuna ya kulaumu tu, ndio unafanya nini? Sio kwamba unamuuliza, unamlaumu. Jana ndio umefanya nini pale mbele za watu? Si atakujibu, kwani hukukiona nilichokifanya? Huo utakuwa ni ufedhuli. Wewe unamlaumu, ndio umefanya nini? Mpirani mtu kakosa goli akitoka after, ndio unafanya nini pale? Unakosa goli wazozo, ndio umefanya nini pale? Akikujibu ndio nimekosa goli. Itakuwa ufedhuli. Manake unamlaumu. Istifamu ile pale ni taubihi ya kumbeza. Amadha kuntum taamaluna, au mlikuwa mkifanya nini nyinyi huko? Upuzi mtupu mliofanya. Aya zangu zimekufikieni na nyinyi mmezikadhibisha. Kwa hivyo hii ni taubihi na inkari, ni kuwabeza na kuwalaumu, kuwakataza, lakini ni jambo ambalo limeshapita, inakuwa zaidi ni lawama, kwa sababu mkataza mtu kitu kisha kifanya, manake unamlaumu. Tumefahamiana? Sasa inakuja tena wa waqa'a alqawlu alaihim, aya tuloanza nayo ya 82 ilisema wa idha waqa'a alqawlu alaihim, na itakapoanguka kauli upande wao kwamba sasa na nyie semeni, msije mkasema mnaonewa, zamu yenu, twambieni. Kwa hivyo anairudia wa waqa alqawlu alaihim, na kauli ikaanguka juu yao au ikaanguka upande wao, kwamba na wao sasa wakatakiwa waseme, wajitetee kwa ile hoja waliopewa, ili Mwenyezi Mungu atakapowahukumu isionekane kawaonea, hakuwapa fursa ya kujitetea. Bima dhalamu, kwa vile walivyodhulumu na kwa sababu wamedhulumu, fahum la yantiquna, basi wao hawatotamka jambo, kwa sababu wanajijua kuwa wamekosea na wamedhulumu, na kwa hivyo hawatakuwa na neno la kusema, watakuwa kimya. Ushajijua wamefanya makosa. Ndio maana mpangilio wa aya umekuja hivi, lakini kama maneno yangegeuzwa itakuja waqa alaihimul qawlu fahum la yantiquna bima dhalamu, na itaanguka kauli upande wao, watakiwa waseme, na kwa hivyo wao hawatatamka chochote kwa sababu wamedhulumu, wamefanya makosa. Lakini aya zinakuja bima dhalamu fahum la yantiquna, ilikuwa fahum la yantiquna bima dhalamu. Pana masuala takdim na taakhiri katika fani ya balagha, kwa kuitafuta nuni ikae mwisho kufanana na mtiririko wa aya zote jinsi zinavyokwenda. Kwa hivyo ikasemwa bima dhalamu fahum la yantiquna, lakini ingesemwa katika hali ya kawaida ingekuwa fahum la yantiquna, wa waqa alqawlu alayhim fahum la yantiquna bima dhalamu, na itaanguka kauli upande wao kwamba watakiwa waseme wao, na wao hawatosema lolote kwa sababu wamedhulumu. Wamedhulumu kwanza kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu au kuabudu kitu kingine, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye haki ya kuabudiwa na kutokushirikishwa, mbali dhulma nyingine walizozifanya katika maisha yao ya kila siku. Tumefahamiana vizuri hapo?
Kwa hivyo watapewa nafasi waseme, lakini wao hawatosema jambo kwa sababu wanajijua wazi kuwa wamekosea. Wanasubiri huruma tu ya Mwenyezi Mungu, lakini hawana utetezi wa aina yoyote, na hakuna wakati mgumu kuliko huu, kwa sababu huruma ya Mwenyezi Mungu inategemea khiari yake. Na kwa waliomshirikisha Mwenyezi Mungu asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hatosamehe, lan, hatosamehe. Alam yarau, je hawajaona? Alam a, je lam hawaja, yarau ona, kama pale alam tara, je huja ona. Ile lam siku zote inakataa jambo, lakini kwa wakati uliopita. Lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Alam, je hawaja, yarau ona. Na hapa kuona si kwa macho, kuona kwa mazingatio. Tunarudi tena kule kule kwamba katika lugha sio lazima kutumia maana ya kwanza kila mahala. Alam yarau, je hawajaona, anna ja'alna al-laila, kwamba sisi tumeufanya usiku, liyaskunu fihi, ili wapumzike ndani yake, ili watulie ndani yake. Usiku uwe na utulivu kidogo kuliko wakati mwingine wa mchana. Maksudi Mwenyezi Mungu kaumba usiku uwe na utulivu, na hata hali ya hewa iwe tofauti, ili watu wafanye mambo ya utulivu na wapate kupumzika. Basi alam yarau, je hawajaona, anna ja'alna laila, kwamba sisi tumeufanya usiku, tumeuumba maana yake usiku, liyaskunu fihi, ili wapumzike ndani yake. Wanahara mubsira, na mchana ni wenye kuonesha mambo, waone vitu, wakiviona vitu wapate shauku ya kuvitafuta na kuvifanyia kazi. Mchana hauhitaji taa kwa sababu lengo lake uone mambo. Usiku unahitaji taa kwa sababu lengo lake usiyaone mpaka iwe kwa mahitaji maalum. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakupanga tu usiku na mchana kwa kubahatisha. Kaweka kuwa mchana uhangaike tu kutokana na ule mwangaza wenyewe, lakini usiku upumzike kutokana na kiza, na kwamba ukiamua kuutia mwangaza usiku iwe kuna gharama zinakuhusu. Ukitumia kibatari kutakuwa na mafuta, ukitumia kandili kuna mafuta, ukitumia karabai kuna mafuta, ukitumia hizi kuna umeme. Lakini mchana huingii gharama yoyote kwa ajili ya kuyaona mambo, kwa sababu uhangaike kutafuta. Lakini usiku iwe ukitaka kujihangaisha na gharama zikuzuie kupunguza mahangaiko, kwa sababu madhumuni ya usiku ni kupumzika. Inna fi dhalika, hakika katika kufanya hivyo, yani kufanya usiku kuwa ni wa kupumzika na mchana wa kuhangaika, la ayati, kweli zimo alama, liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kuamini mambo. Watu wenye imani wanaziona alama za uwezo na mipango ya Mwenyezi Mungu. Na unaona ayati hapa haiwezi kuwa aya za Qur'ani, kwani aya za Qur'ani zimo mchana na usiku. Kuna aya za usiku na aya za mchana. Au manake ni alama za Mwenyezi Mungu katika kuumba, kama aliposema waja'alna al-laila wan-nahara ayataini famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsira. Na kule ni mubsiratan, waja'alna ayata an-nahari mubsiratan, huku mubsira Kwa sababu ile mubsiratan kule ni sifa ya aya, hapa mubsira ni sifa ya mchana, nahar, na nahar ni mudhakkar na aya ni muannath. Lakini tena kidogo anataka mtu ajitutumue tutumue kwenye mambo ya kitu kinachoitwa nini, nahwu. Kama kidogo hajajitutumua humo, yakimuacha tusilaumiane.
Wa yauma yanfukhu fi suri, na siku yunfakhu, samahani, ndio mara nyingine nakuja wa yauma yanfukhu, wa yauma yunfakhu mara nyingi Wa yauma yunfakhu fi suri, na siku litakapopulizwa baragumu au parapanda. Nani atapuliza? Aghlabu vitabu vinasema ni malaika, na maana yake itatoka sauti. Wa yauma yunfakhu fi suri, na siku litakapopulizwa baragumu au parapanda, maana yake itakapotoka sauti kubwa, walimwengu wote wataisikia. Na sur mara nyingi ni zumari au tarumbeta, lakini hilo litakuwa la aina yake, kuwalipulizwe halafu dunia nzima lisikike na viumbe vyote walisikie, hilo la aina yake. Fafazia, basi watafadhaika, wataingia tafrani, watapaniki. Fafazia, basi watafadhaika, wataingia tafrani, wataingia fadhaa, wataingia hamkani, watapaniki, watapata mchecheto. Man, wale ambao fi samawati, wako mbinguni. Aghlabu mbinguni tutasema kuna malaika, na ndio maana tunasema ile aamintum man fi samai ni malaika. Mmeaminisha vipi walioko mbinguni? An yakhsifa bikumul arda, wasididimize kwenu ardhi. Manake ukisema ni Mungu, kwani Mungu anafadhaika? Sasa fafadhi man fi samawati, watafadhaika walioko mbinguni ni nani hao? Yaani Mungu mwenyewe atafadhaika? Ndio tunaposema ile man fi samawati au man fi samai, tafsiri makini ni malaika. Lakini wenzetu wanasema Mungu. Sasa na hapa watuambie man fi samawati nani atakayefadhaika? Wa man fil ardi, na walioko katika ardhi pia watafadhaika. Na hii man inatumika kwa mtu mmoja, inatumika kwa wawili, inatumika kwa wengi, wanawake, wanaume, wote wataingia kwenye neno man. Walioko mbinguni watafadhaika na walioko ardhini ila isipokuwa man shaa Allahu, aliyetaka Mwenyezi Mungu wasifadhaike, hao hawatofadhaika. Kwa hivyo Mungu mwenyewe hayumo katika watakao fadhaika, na wengine atawaondoa katika hiyo fadhaa. Sasa kama malaika akawapa jukumu wao ndio kupuliza hilo baragumu, tena wafadhaike vipi? Kwani refari akipuliza firimbi ya mwisho kumaliza mchezo anababaika? Yesu ndo anayepuliza kumaliza mechi, tena ababaike nini? Wabaika wachezaji, hii mpira umekwisha. Ndio umekwisha. Kama mmelala kimoja ndio hicho hicho kimoja. Utafadhaika wao, yeye mpulizaji hafadhaiki. Illa man shaa Allah, isipokuwa aliyetaka Mwenyezi Mungu asifadhaike, huyo hatofadhaika. Wa kullun, na wote atauhu, watamfika yeye. Huu inarudi kwa Mwenyezi Mungu. Wa kullun, na wote atauhu, watamfika Mwenyezi Mungu. Atayati ni kufika. Ata amrullahi fala tastajiluhu, imefika amri ya Mwenyezi Mungu, basi msifanyie haraka. Wa kullun atauhu, na wote watamfika Mwenyezi Mungu dakhirina, hali ya kuzuia mambo au kuhifadhi, hali ya kuwa wamehifadhi mambo, wamereserve vitu vingine. Dakhara manake ni kuweka akiba. Wayunabbiukum bima tadakhiruna fi buyutikum, na anakwambieni yale mnayoweka akiba katika majumba yenu. Sasa dakhara ni kuweka akiba, yani kila mtu atazuia mambo yake, watamfika Mwenyezi Mungu alafu wamenyamaza kimya, hawapayuki.
Kila mtu kalizuia jambo lake, anataka ajue nini aambiwe. Yaani kwa mfano vile mtu ana shida afu akakuiteni, bwana njooni nina shida kidogo. Basi mkifika pale hamwanzi kutangaza pesa mlizonazo mifukoni, mnasubiri ataje shida yake. Kwani shekhe una shida gani? Na unataka uchangiwe kiasi gani? Na kila mmoja akazuia kwanza chake, anasubiri kwani kinachotakiwa nini? Haji mtu pale akatangaza kila alicho nacho. Basi kwa lugha nyingine watamfika Mwenyezi Mungu kimya kimya, kila mtu anakwenda kimya kimya, kuna nini? Nini kinatakiwa? Sio kwenda pale kifua mbele, kila mmoja anajitapa, hujui ati kinachotakiwa nini. Kwa hivyo mtakwenda pale aliyakuwa mmehifadhi mambo yenu, kila kazuia jambo lake kabana, anasubiri kinachotakiwa kuja. Tumeelewana? Na hiyo ni taswira ya unyenyekevu mkubwa sana, kwamba hujui ulichoitiwa, utatakiwa utoe nini, useme nini. Kwa hivyo utakwenda pale uko kimya na adabu zako, unasubiri mambo yaende. Vyovyote ulivyokuwa huku duniani hutambi. Wa kullu, na wote atau watamfika dakhirina, wakiwa wamehifadhi mambo yao. Kiyama kitakuwa na nidhamu kubwa. Watara aljibala, na utayaona majabali ambayo huku duniani yalikutisha wewe, ukayaona ndio kitu imara kweli kweli. Mlima Kilimanjaro umeona ni mkubwa, watu wanasafiri wanatoka dunia nzima kuja kushuhudia, kupiga mapicha, kupanda na nini. Kule kuna Uhud, kuna Arafati, miaka na miaka yamekuwepo, watu wanakwenda wakiyashangaa. Manake jabali si nyumba, ndugu yangu. Ni rahisi sana kupita mahala baada ya miaka 10 kwa kuta nyumba zimevunjwa, zimejengwa nyingine, hasa katika nchi za kitajiri. Lakini si rahisi kupita mahala kwa kuta jabali limevunjwa na limejengwa jengine, kwa sababu majabali ni vitu ambavyo vinakaa muda mrefu sana. Ndio maana kule wakasema makafiri kumhoji Mtume, na Mwenyezi Mungu akasema wasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Wanakuuliza kuhusu majabali haya, kama kweli kuna kiyama Mungu atayafanya nini haya? Unaona, kwa sababu wao wameona wanazaliwa wanayaona, wanakufa wanayaacha, na wazee wao wanaosimulia hayo hayo. Kwa hivyo kaona kama Mungu majabali yamemshinda, hawezi kuyafanya lolote. Basi anasema watara aljibala, na utaona majabali, tahsabuha jamidatan, unayadhani yameganda, yako pale pale. Jamada yajmudu, kitu kuganda kama barafu. Wewe ukiyaona katika akili yako unaona yako pale pale siku zote, majabali hayaondoki, ndio unavyodhani. Wa hiya tamurru, na hayo yanapita mara sahabi, mpito wa mawingu. Kama unavyoona mawingu leo umeliona, usiku asubuhi ulioni tena lile wingu limeondoka pale. Wakati mwingine utakaa hata dakika 5 10 utaona kwenda kidogo kidogo, ukiinamisha macho unashughulika na mambo, ukitazama juu lishaondoka lile wingu. Basi na majabali yatapita kama yanavyopita mawingu. Wa idhal jibalu nini? Kwa hivyo majabali yatapita mpito wa viwingu siku hiyo, yanaezuka, yanachukuliwa na upepo. Ndio kule nikakusomeni ile aya, wayasaluna kanil jibali, wanakuuliza kuhusu majabali, Mungu atafanya nini siku ya kiyama? Faqul, waambie yansifu rabbi nasfa. Siku moja nikatafsiri aya hii, atayasaga, waambie atayasaga Mola wangu kipurepure. Kama mnakijua kipurepure, manake unga unga yatakuwa. Fayadharuha, ataiacha ardhi qaan safsafa, uwanda tambarare, la tara fiha iwajan wala amta, utaona ndani yake korongo wala nini kigingi. Hakutakuwa na shimo wala kile kigingi cha mchwa kilichoinuka. Yaani size hiyo kamera hamna kitu, kitakuwa tambarare moja kwa moja.
Yatasagwa yawe unga unga. Lakini hapa unaona ni mambo magumu sana, eh? Watara aljibala tahsabuha jamidatan, utaona majabali ukiadhani kuwa yameganda, wa hiya tamurru mara sahabi, nayo yanapita mpito wa mawingu. Suna Allahi, ndio utengenezaji wa Mwenyezi Mungu, au pia ufundi wa Mwenyezi Mungu. Sunna Allahi, ufundi wa Mwenyezi Mungu. Alladhi, ambaye atqana kulla shay'in, kakifanya vizuri kila kitu. Wewe tu kukitizama unakiona kibaya, lakini kakifanya vizuri. Wewe ukimwona nyoka unamuona anatisha, lakini nyoka dume linamtongoza yule yule jike unayesema wewe anatisha. Nakupenda mpenzi wangu, twenzetu tukastarehe. Wewe ukimwona sasa anatisha, yeye anamtongoza. Ni lako wewe tu hilo la kuona kibaya, lakini kwa Mungu si kibaya hicho. Kwa Mungu hakuna kibaya, kila kitu kakitengeneza alivyotaka yeye katika maumbile yake. Sisi tunakiona kitu kibaya kinatisha. Mamba wale ukimwona kafunua lile domo unaona hili balaa, lakini wenyewe wanapiga na maromance, jike na dume, mabusu mwa mwa ndani ya mitomo. Hakuna cha kuona domo baya. Domo wewe unaliona wewe. Atqana kulla shay'in, kafanya vizuri kila kitu, kama alivyosema Mtume sallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum an yutqinahu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akitenda jambo alitende vizuri, alifanye vizuri, ndio itqan. Sasa Mwenyezi Mungu atqana kulla shay'in, kakifanya vizuri kila kitu, wewe tu unakiona kibaya. Na wakati mwingine kitu hicho cho kimoja unakiona kibaya kwa upande mmoja na kizuri kwa upande mwingine. Mfano moto, ukikupikia chakula kikawiva, wasema alhamdulillah, leo kuni hazijanikera, makaa hajanitesa leo, moto umewaka vizuri, ngoja ukuunguze kama utausifu au ukuunguzie kitu hicho cho kimoja. Ukikitazama hivi utakiona kizuri, ukitazama hivi utakiona kibaya. Lakini kwa Mungu vyote kavifanya vizuri, kila kimoja kwa matumizi yake. Alladhi, ambaye atqana kulla shay'in, kakifanya vizuri kila kitu. Innahu, hakika ya Mwenyezi Mungu, khabirun, ni mwenye habari, bima tafalun, kwa mnayoyafanya, wala halimpiti jambo. Msije mkafikiri mnafanya mambo halafu Mungu hana habari nayo. Well informed, full information, taarifa zote ziko kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kinachompita. Lakini sisi tunafikiri hili halijui, hili halijui, hili halijui. Hakuna asilolijua. Anaweka rekodi. Man jaa bil hasanati, atakayekuja na jambo jema, kwa maana kalifanya huku duniani jambo jema, halafu siku ya kiyama kaja nalo. Kaja nalo maana limo ndani ya nini? Ndani ya orodha ya vitendo alivyo vitenda. Na pia jaa inakuja kwa maana ya kufanya, hasa ikija bi. Man jaa bil hasanati, atakayekuja na jema manake atakayefanya jema. Siku moja alisema wajau bisihrin adhim, wale wachawi wa Firauni wakaja na uchawi mkubwa. Kwani walikuja nao wameubeba au waliufanya pale? Ndio sema siku hizi Sheikh Msabah kaja na mpya. Kaja na mpya vipi? Katoka nayo katia mfukoni kaionyesha hii hapa mpya. Au kafanya jambo ambalo si la kawaida. Sijaa bi inawezekana kwa maana ya kufanya. Lakini sasa kama lugha yako ndogo unakuwa king'ang'anizi wa maana ile ile moja tu. Na ndio maana mimi napata wasiwasi wale wanaosema tuchukue maana za kwanza tu katika Qur'ani. Mimi na wasiwasi wana matatizo pia ya lugha. Hawajui vizuri lugha yoyote ile, pengine hata ya Kiswahili hawajui vizuri. Mtu mzima anasema na mgogoro mkubwa nyumbani nini? Nimesafiri mwaka mmoja, nimekuja nyumbani mke wangu kaniletea mtoto bwana. Kama kakuletea mtoto simrudishe alikotoka. Sio kaenda kamchukua tu kamleta. Au kaniletea mtoto maana yake nini kijitu kizima? Watu wamemtandika mpaka kazaa.
Lakini unaona lugha ile nasema, nimetoka mwaka mmoja tu kwenda kwenye kozi, mke wangu kaniletea mtoto huku bwana. Manake ni hiyo. Sasa lugha ndo zinavyosemwa. Mimi ndo napata wasiwasi kwamba hawa wanaong'ang'ania maana za kwanza tu wanazijua lugha yoyote ile ile wanaoitafsiria kutokana nayo na ile wanaoitumia kufafanua, pengine zote mbili hawazijui mbumbumbu. Wala usijali sana kama ana kilemba kikubwa, ana masoksi, isikushughulishe hiyo. We pima anachokisema kimo kweli kwenye misingi ya taaluma. Kikiwa kimo ndani ya misingi ya taaluma, usiwe na wasiwasi naye. Ukiona kinatoka ndani ya misingi ya taaluma, weka alama ya kujiuliza kwamba huyu inawezekana kapigwa tu dozi, kapigwa tu dozi. Wengine alhamdulillah wanapigwa dozi nyepesi nyepesi za sifa sita zile na nini, Wanazungumza si mbaya sana, dozi zao nyepesi, hawaingii kwenye masaili, hawaingii kwenye khilafu, Basi ya kuyafuata unayafuata, ya kuyaacha unayaacha, Tutie nia inshallah na nini na nini. Unajua tunamna unapigwa dozi, lakini dozi zao ni nyepesi nyepesi, ingawa na wao wanakuwa na matatizo. Wengi wao hawapendi kusoma. Akishaona akikaa watu wanamsikiliza, anaona tayari keshajua. Wengi wao, si wote. Lakini hao wengine sasa wamepigwa bonge la drip, rafiki yangu, dozi lao kubwa linachukua masafa marefu. Sasa tuna kazi kwa kweli ya kushughulika na dozi hii. Washaanza kufanya vidonda vya mdomo baadhi yao. Man jaa bil hasanati, atakayefanya jambo jema. Ndio maana atakayekuja na jambo jema. Hata Waswahili wanasema mmefanya biashara, alhamdulillah, imeniletea faida nzuri. Biashara inaweza kukuletea au manake nimepata. Yako mengi ya tatu na haja ya kusema sana. Man jaa bil hasanati, atakayefanya jambo jema, falahu khairu minha, basi ana bora kuliko hilo katika malipo. Mwenyezi Mungu ndio kanuni yake. Ukifanya jema, yeye atakulipa bora kuliko lile ulilolifanya. Ndio malipo anapotoa, kwa sababu yeye ni Mungu, ati hapungukiwi na kitu. Sasa kwa nini asikulipe bora zaidi na umefanya jema? Kwa nini anakula hasara gani? Na yeye mwenyewe sikishasema anaipenda kheri, anaitaka kheri, anaipenda imani, anawapenda waumini. Sasa kwa nini asiwalipe zaidi ya walivyovifanya? Kuonesha jinsi anavyowapenda. Na ndio maana hili linatupiga kwa kweli kwamba inakuwaje mabaya yako yakawe mengi kuliko mema, wakati Mwenyezi Mungu anasema atakulipa zaidi ya vile ulivyofanya. Hii ina maana wewe yale mabaya uliyofanya yameyazidi mema kupita kiasi. Kule kasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na jema, maana atafanya jema atapata mara 10 ya mfano wake. Wa man jaa bisayiati fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun, na atakayefanya baya hawatalipwa wanaofanya mabaya isipokuwa yale yale waliyofanya. Kwa hivyo baya moja kwa moja, lakini jema moja linaanzia 10, mbali tena kule kuna 70, kuna ngapi, kuna ngapi. Inakuwaje tena wewe uzidiwe na mabaya? Hapo ndo penye balaa. Ndio maana fahum la yantiquna, wao hawatatamka jambo. Maanake unajitetea vipi katika hali kama hiyo? Mtu akwambia bwana, mimi ukiniamkia, ukinisalimia tu na shilingi 1000. Atokee mtu utatangaza yoyote atakayenisalimia kwa siku ana 1000. Akinisalimia mara 10 ana 10,000. Huyo mtu ataweza kuishi bila salamu huyo? Watu watamvaa kumpiga masalamu mpaka atakuwa anafunga milango anahama mitaa. Sisi wanataka 1000 moja. Lakini kwa sababu thawabu hatuzioni, ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Sisi kwetu tunaambiwa tu, hatuna yakini, ndio linakuwa tatizo kubwa. Wa hum min faza'in, na watu namna hiyo kawasema hum, wao hao wanaofanya mema. Ingawa kule kasema manjaa, akamtaja mmoja tu, bila hasanati falahu, mmoja tu, khairu minna, atapata bora kuliko hilo. Wa hum, na wao, anarudisha wanaofanya mema. Kule kamtaja mmoja, lakini hapa analeta kundi sasa. Min faza'in, kutokana na fadhaiko tumelisema kule fadhaa ya siku ya kiyama. Yaumaidhin, siku hiyo tuliyoitaja huko nyuma, aminuna, watakuwa na amani.
Fadhaa itakuwepo, lakini si kila mtu itamkumba. Watakuwa na nini? Na amani. Ni kama vile uko kwenye chombo baharini, halafu umevaa yale magesi tunaita nini na vyombo vya uokozi vile, halafu chombo nakiona kinazama hicho, waliokuwa hawana vile watakuwa na mapapara, lakini we unajiachia tu kwa sababu unajua utaelea tu na mapumzi unayo. Au kuna kitu siku hizi kinaitwa bullet proof, mtu anavaa nguo risasi haingii, mpaka miwani iko bullet proof unavaa na kofia. Kwa mtu hataki elekeza usoni, basi lake wewe mshenzi utakuua mimi, unamwangalia tu, unaambia wewe unaweza kuua mtu wewe, labda uliwe wewe. Unaringa unatamba, maana akifyatua hata na huenda ikageuka ile risasi ikamrudia yeye, ndo kabisa unazidi kucheka, sababu una bullet proof. Kwani hawa mafundi wa umeme wakishakuwa na zile testa za umeme wana wasiwasi gani? Si anapeleka ile testa ta inawakataa, sema da, tia kidole uone hapo makaa yamesingiziwa. Sasa yeye ana ile testa, wewe kwa huna testa unakwenda kutia kijiti cha mshikaki balaa. Sasa hawa watakuwa wana insulin, wana protectors, wana vitu vya kuwalinda. Sawahum min fazain, na wao katika fadhaiko yaumaidhin, la siku hiyo, tafrani ile na paniki, wao watakuwa aminuna, wana amani kabisa, wametulia, wanaangalia mambo yanavyokwenda. Na Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika kundi hili inshallah. Huo ni upande wa kwanza. Na tumesema mara nyingi Qur'ani ikitaja habari za watu wema itakuja pia kutaja habari za watu wabaya, na ikija za wabaya aghlabu inakuja kutaja na habari za watu wema mara nyingi, si mara zote. Waman jaa bisayiati, na atakayekuja na jambo baya, yani aliyefanya mambo mabaya, kama kule manjaa, kwa maana aliyefanya, sio aliyekamata jambo baya akaja nalo. Fakubat wujuhuhum, basi zitasukumwa nyuso zao finari, katika moto. Kusukumwa, Kiswahili cha zamani kusinukizwa, zitasinukizwa. Wewe unakumbuka mambo ya kusinukiza? Kufudikiza, kufudikiza. Kama kufudikiza chungu unafanya vipi? Unakigeuza. Zitasinukizwa au zitafudikizwa nyuso. Kusinukizwa maana kusukumwa kwa nyuma, halafu ukaanguka kwa uso mbele, ndo kasinukia. Unakikumbuka mkongo Kiswahili hicho ushakisahau? Lakini siku hizi kinapotea potea hicho Kiswahili. Tunakijua sisi watu wa miaka 50 na wengine kwenda mbele huko, watu wazima wanakijua. Lakini watu wa vijana sasa hivi kusinukiza au kusinukiza, kufudikiza hawajui. Tuchukue ile kusukumwa tu. Lakini watasukumwa kwa nyuma alafu anguke kimbele mbele, ndio kufudikizwa au kusinukizwa. Fakubat wujuhum, zitasinukizwa nyuso zao au watasukumwa kiusouso finari, motoni. Watasukumwa kiusouso, waangukie hivi uso uso kwenye moto. Maana hiyo unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba sio tu wanaadhibiwa, lakini wanadharauliwa, hawapeleki kwa heshima. Zamani nafikiri mpaka sasa ukifanya jambo silo, wenzako wanakusukuma kichogo, hilo hilo unasukuma huku mara unapigana. Zamani sitaki, nasema sitaki, unamwambia usitaki, ukakusukuma sitaki, wewe anakusukuma huku, mara unayuka unapigana. Sasa ni dharau na kukutia tafrani. Fakubat, watasukumwa wujuhum, kiuso uso au nyuso zao, finari, ndani ya moto. Halafu wataambiwa hal tujzauna, je, hamlipwi illa ma kuntum taamaluna, isipokuwa yale ambayo mmekuwa mkia nini, mkiyatenda. Kwani si mnalipwa yale mliokuwa mkiyatenda? Msilalamike bure, hivi ndio mlivyokuwa mnastahili kulipwa. Hal tujzauna, je, hamlipwi illa isipokuwa ma yale ambayo kuntum taamaluna, mlikuwa mkiyatenda. Ndo zile hal adullukum ala tijarati, je, nisikuonesheni? Ndo matumizi yetu sisi ya Kiswahili. Ukitafsiri kwa neno hal tujzauna, je mnalipwa, Illa isipokuwa, Lakini hal hapa bimaana la tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hamlipwi isipokuwa yale mliokuwa mkiyatenda. Msilalamike bure mkafikiri mnalipwa kitu chengine. Huku duniani mliyafanya haya haya, mliwadharau wanaofanya kheri na nyie mliwasukuma wanaofanya kheri, ama kwa vitendo au kwa maneno, mliwabeza, mliwadharau, basi na nyie mbezwe na mdharauliwe sawa na vile mlivyotenda kule duniani. Aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kwa amali ile ile ile. Siku moja alikuwa akifafanua hivyo, kwa sababu anasema hal tuzauna illa ma kuntum, je, hamlipwi isipokuwa yale mliokuwa mkiyafanya. Ina maana malipo yatakuwa yanafanana na vitendo walivyovifanya. Nikawahi kusema kuwa baadhi ya vitabu vinasema dhambi ulioifanya hapa duniani na Mwenyezi Mungu anakuja kukuadhibu kwa mtindo ule ule. Kama ulikuwa basha unashughulikia wanaume wenzio, na wewe kule kutakuja na mtaimbo, lakini atafanya zaidi. Mtaimbo wa chuma umepata moto, halafu utasukumiwa sehemu ile kutoka kinyesi. Wambwe yeye, kama ulikuwa unawapumulia wenzako kisogoni, na we haya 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 ya kukute. So hal tujzauna illa ma, hamlipwi isipokuwa yale ambayo mlikuwa mkiyafanya, yale yale. Huku yatageuka adhabu, kule yalikuwa kwenu starehe. Na kama ulikuwa unasukumiwa wewe mtaimbo, basi utaendelea kuupata wa aina yake. Baadhi ya wanazuoni wanasema hivyo, msije mkasema kwamba lazima iwe hivyo na nini. Baadhi ya wanazuoni, lakini inaelekea kwa mujibu wa mafumu ya nini, ya aya. Kama ulikuwa kazi yako kuchukua wake za watu alafu una enjoy, alafu asubuhi ukimwona mumewe, salamu alaikum ustadhi akhi, haona siku bwana, hajambo nyumbani na nini, hapo sasa nishalikanyagia hilo, unaona, unafurahi. Sasa na wewe kule Mwenyezi Mungu atakuumbia mapenzi, alafu atakuumbia picha za wanawake wazuri unawapenda, lakini alafu watakuwa watu wanawakanyaga, alafu wanapita vipi, hujambo rafiki yangu wewe, alafu unasikia maneno nishalikanyagia hilo. Unaona mambo hayo inakuuma vile vile ulipokuwa ukiumiza we wenzio. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, mnalipwa yale yale mliokuwa mkiyafanya nyinyi, lakini sasa hayawi starehe, yanakuwa nini? Adhabu. Tumefahamiana? Innama, hakika si vinginevyo, umirtu an aabuda, nimeamrishwa niabudu rabba hadhihi albaldati, mola wa mji huu, mola wa mji huu wa Maka ndo nimeamrishwa nimwabudu, sio masanamu. Pale Maka palikuwa pana masanamu kwa wakati ule, na Mwenyezi Mungu ndo mwenye mji wa Maka, na watu wote wa mji ule wanajua historia hiyo, kwa sababu ya ile ashabul fili walipovamia jeshi la ndovu, au tuseme kwa lugha isiyokuwa kimakunduchi, jeshi la tembo, walipovamia mji ule, watu waliomba dua na Mwenyezi Mungu akaleta ndege tairan ababil, ukaokolewa. Na toka siku ile watu wakajua kuwa ule ni mji wa Mwenyezi Mungu, anautetea mwenyewe pale ambapo watu wanashindwa kuutetea. Falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum la uqsimu bihadha albalad wa anta hilun bihadha albalad. Inma umirtu, hakika si vinginevyo nimeamrishwa, ana abuda rabba hadhihi albaldati, nimwabudu Mola wa mji huu, alladhi haramaha, ambaye ameutukuza. Unaitwa almasjidul haram, msikiti mtukufu. Na harama inakuja kwa maana ya kutukuza na kuuwekea miko. Kauwekea miko kwa sababu ndani ya mji wa Maka hutakiwi kukata mti mpaka uwe na dharura. Hutakiwi kuua mnyama mpaka awe khabithi mnyama huyo, nyoka, panya, mende, mbu, wadudu hao unaweza ukaua. Simba, chui, sawa, kama kaja kufisi, kaja kuharibu mambo. Lakini mbuzi, kondoo, si nani, kuku, mpaka hiyo unataka kula kitoweo. Lakini kuua ua tu bure bure uruhusiwi. Kuna miko. Kung'oa miti bure bure mpaka iwe ndio mnataka kutengeneza njia na nini ghasia, au miti yenyewe ni ya miba, au nataka kukata kutengeneza mswaki, au vitu kama hivyo utaruhusiwa. Lakini kama hakuna sababu za msingi, unatakiwa vitu pale vyote uviheshimu sana. Na kitu kikipotea ukakikuta mahala, basi ukiona mahala pale watu wanapita wakikiona, acha vile vile mpaka mwenyewe aje apite akione. Ndio sheria zake. Au kama unakiokota ukikabidhi kwa watu wenye dhamana kama vile polisi, mgambo, nani wanaoshughulika. Vingi ndo Maka sio unaiona saa hapo imedondoka, simu, sijui mfuko, huugusi. Wakati mwingine wanakutega watu, unazijua taratibu. Sio kaona noti 10,000 ukaiokota, uiokote kwa kumpa askari, sio kuiokota unaichukua. Mji ule una sheria zake, lakini ndo siku hizi kila siku zikienda mbele watu wanayaacha. Walahu kullu shay, na ni vyake yeye vitu vyote Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni cha Mwenyezi Mungu, na vyake yeye vyote vitu Mwenyezi Mungu. Sio tu kwa kuwa mjini wake, miji yote ni yake, dunia yote ni yake, lakini ile Maka kwa kuitukuza tu ndo akasema vile kuwa ule ndo mji wake, katika ile hali ya kutukuza, kama vile mji wangu mzuri, lakini vyote ni vyake. Wa umirtu, na nimeamrishwa, an akuna minal muslimina, niwe katika waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Sikimbilii kwingine, mimi nakimbilia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu muda wote. Wa ana awwalul muslimina, na mimi ndio wa mwanzo kabisa katika waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa maana ya pili ndio hiyo, niwe katika waliokuwa Waislamu. Bila shaka yote Mtume salamu amekuwa Muislamu tangu alipozaliwa. Kwa hivyo tunachukua maana ya pili, kujisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kujikabidhi, kujisarenda kwa Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Wa an atlu alquran, na kwamba niisome vile vile Qur'an. Kwa hivyo unaona swala kusoma Qur'ani kumbe ni amri, sio khiari. Na Mtume sallam aseme hivyo kwamba ameamrishwa kuisoma Qur'an. Wa an atlua, na niisome Qur'an. Na iko tofauti baina qaraa yaqra'u na tala yatlu katika fasaha, lakini wakati mwingine inaingiliana maneno. An atlua, kuisoma Qur'ani si lazima kushika msahafu. Huyu anayesalisha anasoma Qur'ani bila kushika nini msahafu kwa kawaida, si lazima. Lakini inawezekana pia akashika msahafu, yote inawezekana. Basi na niisome Qur'an. Faman ihtada, basi yoyote atakayeongoka, fa inama yahtadi li nafsi, hakika si vinginevyo anaongoka kwa faida ya nafsi yake mwenyewe. Asidhani kuwa akifuata njia ya uongofu manake kuna mtu anampa faida. Ni kwa faida ya nafsi yake mwenyewe. Waman dhalla, na yote anayepotoka ni kwa hasara nafsi yake mwenyewe. Faqul, basi wewe sema, innama ana minal mundhirin, hakika si vinginevyo mimi ni miongoni mwa waonyaji tu, natoa maonyo ili watu watahadhari. Simtii mtu kamba ya shingo kwamba lazima aamini, simpigi mtu mikwaju. Ndio maana tuna mijadala wakati mwingine kwamba hizi ibada hasa zinahitaji kutumia nguvu au zinahitaji ushawishi. Kuna watu wana misimamo mikali, wanataka kutembea na mikwaju wawapige watu wasiosali, wawapige watu wasiovaa hijabu. Unataka kujua wapi wanapata haya? Hili angalau la kuvaa hijabu linaweza kuwa kubwa kidogo, kwa sababu asiyevaa hijabu anamwathiri mwingine. Unaweza ukalichukulia kidogo hatua kali kidogo, ikiwa unataka kutengeneza utaratibu, lakini sio ya kutembea na mikwaju barabarani ukapiga. Unaweza kutengeneza utaratibu mwingine wa faini au nini chochote kile, lakini kusema unawapiga watu mikwaju waje msikitini, hili kidogo bado tuna wasiwasi nalo, kwa sababu kuna zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasema, muru auladakum lisalati bisalati li sab'in wadribu alaiha li ashri, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na umri wa miaka 7 na wapigeni mikwaju wakiacha wakiwa na miaka 10. Lakini sema watoto wenu, Hakusema muru nasa, waamrisheni watu kusali wakiwa na miaka 7, na wakiacha wakifika miaka 10 tandika mikwaju watoto wenu, kwa sababu. Kwa hiyo ile ni katika suala la dhamana ya malezi ya mzazi. Lakini ukiipeleka kwamba sasa tupige watu mikwaju wasiosali na hatuna dhamana ya malezi, kidogo inaleta wasiwasi. Lakini kama mfano kwenye chuo na ni cha Kiislamu boarding, hapo sawa, kwa sababu boarding ina dhamana ya nini sasa? Ya malezi ya yule mtoto aliyepelekwa pale. Lakini kuna umri ukifika, si mikwaju tena, kutakuwa na adhabu nyingine kama ni faini au kuandikwa kwenye faili lake. Kama sisi tuliosoma baadhi ya vyuo kuna kipindi supervisor anapita alfajiri kule sala ishakimiwa ya alfajiri, yeye anakuja kwenye mabweni na kila kitanda kina namba. Umenifahamu? Kila kitanda kina namba. Kwa hivyo akifika akikuta unakoroma wala kuamshi, anakuangalia alafu anaandika namba ya kitanda kwa kile chumba, inakwenda kuweka kwenye faili kule. Alafu unakuta kwamba bwana wewe alfajiri 3 umelala, inakaa kwenye faili lako. Sasa kuna watu wengine walikuwa wahuni, watu wenzake wametoka kwenda kusali alfajiri, yeye anahamia kitanda cha mwenzio. Kwa akija yule jamaa anaandika namba ya kile kitanda cha yule, ikabainika. Sababu anajitetea, akaambia mimi swali bwana alfajiri zote imekuja shahidi fulani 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 fulani. Alikuwa hajaja nani sasa? Fulani ndo hajaja. Aha, kwa muhuni sio, anahamia kitanda cha mwenziwe, anajifunika kule. Tumefahamiana eh? Wa qul alhamdulillah, nasema shukurani za Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, shukurani za Mwenyezi Mungu. Useme maneno haya, na kwa hiyo alhamdulillah inaonekana wazi kuwa ni tasbihi nzuri sana. Sema sifa njema zote za Mwenyezi Mungu na shukurani zote za Mwenyezi. Hii alhamdulillah kuna wakati inaanzia sura na kuna wakati inamalizia sura. Ziko sura nyingine zinamaliza na alhamdulillah na sura nyingine zinaanza na alhamdulillah. Kwa hivyo kumalizia maneno kwa alhamdulillah sikosa, kama ilivyokuwa kuanzia maneno kwa alhamdulillah pia sikosa. Wa qul alhamdulillah, nasema shukurani za Mwenyezi Mungu. Sayurikum ayatihi, atakuonesheni alama zake au aya zake. Sasa tunarudi pale pale hapa, atakuonesheni aya zake zipi? Maana hizi za Qur'ani ndio kishatuonesha. Umeona watu wanaochukua maana moja tu wanapoingia kwenye kizungumkuti, mpeleke hapa. Sayurikum ayatihi, atakuonesheni aya zake zipi? Na aya ndio hizi tunazisoma, au aya kwa maana mambo mengine katika alama. Ishatumika aya sasa kwa maana ya pili na sio maana ya kwanza. Mimi siku zote nasisitiza ubishi si mzuri kuliko kusoma. Kusoma ndio jambo zuri. Fataarifuna, na nyie mtazitambua hizo alama zake. Kwa hizi ni alama za Mwenyezi Mungu. Zitawakuta makafiri, mtaona jinsi wanapomalizika. Zitakukuteni nyinyi, mtaona jinsi mnavyoimarika. Wama rabbuka bighafilin, na hajawa Mola wako ni mwenye kughafilika. Amma taamaluna, na mnayoyafanya. Msifikiri kule kuwa Mwenyezi Mungu uko kimya basi labda kaghafilika na nyinyi. Kughafilika manake ni namna fulani ya kusahau. Hasahau Mwenyezi Mungu. Anaweza kuchelewesha jambo mpaka ukafikiri wewe kasahau, hajasahau. Wama rabbuka, na hajawa Mola wako bighafilin, mwenye kughafilika, yani mwenye kupitikiwa akalisahau jambo lenu. Amma taamaluna, dhidi ya mlokuwa mnayafanya au mnayofanya kila siku. Mwenyezi Mungu yote anayarekodi na anayajua. Kwa nyinyi ni wema, kwa hivyo mema yenu hajayasahau, na wale wabaya vile vile. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimuna, msimdhani kamwe kuwa Mwenyezi Mungu kaghafilika na yale yanayofanywa na madhalim, pia anayajua, na yenu nyie mema pia anayajua, hajaghafilika. Kule kuwa kimya Ana yake tu anayoyapanga yeye mwenyewe na kuyaendesha vile anavyotaka. Tufike hapa inshallah taala kwa leo, na tunatoa fursa ya maswali mawili matatu mpaka matano kwa kusubiri tupate kuswali salati al-isha. Bismillah, mwenye swali linalohusiana na mada ya tafsiri hii au hata liko nje ya mada kidogo, lakini la kidini, ruksa. Wanazijadili jadili. Ya kwanza kwa Nabii Suleiman alikuja akamuoa Balkisi, na ya pili Nabii Yusuf kuja kumuoa yule Mratul Azizi. Ingawa lile la Nabii Yusuf linalazimishwa sana, kwa sababu sisi tunazungumza kuwa ni mke wa mtu. Tena mke wa mtu vipi naanza kufikiria akaja akaolewa na huyu jamaa, labda alikufa yule mumewe, sio nini, akaja akamuoa. Mnaifosi fosi sana, imekuhusu nini kukaa kuzungumzia habari za mke wa mtu? Kwani wewe mkeo nianze kuzungumzia mimi habari za kumuoa, au wangu mie uanze kuzungumzia habari za kumuoa? Si yuko kwenye ndoa. Lakini ile Balkisi inaonekana hakuwa na mume kwa mujibu wa kile kisa kilivyo. Kwa hiyo kuzungumzia kuwa alikuja akaolewa na Nabii Suleiman ni jambo linaloelekea, lakini yote yanahitaji uthibitisho wa kihistoria. Wako wanaosema hivyo kwamba alikuja akamuoa, na wako wanaosema hilo halijatokea. Lakini uzito wake hauwi mkubwa sana kwamba kamuoa hajamuoa. Linabaki kuwa ni swala zaidi la kuburudisha kuliko kwenda kwenye uhalisia. Na hata hilo Nabii Yusuf anasema baadaye akaja akamuoa. Nafikiri wameshika kwenye Biblia. Biblia inaonyesha kuwa yule mume alifariki kama hivi, akaja akamuoa na akazaa na watoto wawili. Wengine wanasema hivyo, wallahu aalam. Tutakuja huko. Huyu
Mimi nataka kuuliza swala Abubakar alichukua elimu kwa Ibilisi na Ibilisi na
Abubakar kusoma kwa Ibilisi kwenye madrasa hivi au nataka kujua kwamba iko mahala inasemwa kuwa Abubakar alijifunza kutoka kwa Ibilisi? Ni maneno ya vitendawili tendawili haya. Maneno ya vitendawili tendawili maana yake nini? Maana yake ni kwamba linaweza kutokea jambo hivi alafu akajifunza mtu kutoka kwa mtu mbaya. Sio ile kusoma maana yake kukaa kitako ukajifunza hasa akawa mwalimu wako. Sasa pengine liko tukio fulani la kihistoria, sasa watu wanataka kulichukulia kwa Abubakar alikuwa mjanja mpaka akajifunza kwa nani? Kwa Ibilisi. Ngoja nikupe mfano. Katika Suratul Maida imesemwa kuwa wale watoto wawili wa Adam waliuana, mmoja akamuua mwenziwe, hasa anataka kumzika, alikuwa hajui, akaja kunguru anachakura chakura kwenye ardhi. Yule bwana akapata mawazo, bora nifukue alafu nimfukie. Ndio asema kunguru ni mwalimu wa muuaji. Ikaja akamfundisha yule aliyeua vipi astiri ule mwili wa ndugu yake aliyemuua. Sasa hapa kunguru alichukua chaki na ubao, alisema mimi ni mwalimu, akafundisha. Au kwa maana ya kwamba huyu mtoto wa Adam alipoona vile akapata ujanja. Labda lugha kama hizo, matego matego, Lakini kusema kuwa labda Wahindi wasema matego matego, Lakini kama kuwa kakaa sasa mwalimu anafundisha, hilo sidhani kama linaweza likathibitika. Haya, uliza, tutakuja.
Mwalimu, ufafanuzi katika hii aya ya 82, Mwenyezi Mungu aliposema faidha waqa'a alaihim alqawlu akhrajna alaihim, uhusiano wa utolewaji wa hichi kiumbe na hao kujitetea katika leo.
Manake kubwa ni kwamba wao wameambiwa sana, lakini wakawa ni watu ambao hawataki kuzingatia. Sasa kitatokea kiumbe cha ajabu kiwaambie kwamba nyinyi tatizo lenu mlikuwa hamwamini aya za Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa hivyo inavyoonekana kwamba kitakuja kiumbe ambacho wao hawakukitarajia wala hakimo ndani ya mawazo yao, lakini kuambia kuwa tatizo lenu nyinyi hamlijui. Ngoja nikupe kitu labda utafahamu kwa urahisi. Watu wabaya wanaweza kukufanyia matatizo ukawa unatafuta matibabu uponi, alafu siku unatoka hospitali umechoka, unasubiri daladala, akaja mtu, Sheikh Msabah, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Humjui, lakini unajua Sheikh Msabah ya matatizo yanakukuta kwa sababu gani? Ulimpinga mtu mkubwa we, kwa heri. Umefahamu? Anakupa ule ujumbe. Sasa wewe unaanza ala, kumbe tumefahamiana. Sasa ni mtu dabatun, jitu tu limetokea, hata hujui linatokea wapi. Kwa hivyo na hii hapa manake ni kiumbe tu kitatokea na kuwaambia yale katika hali ya kuwasuta, itazidi kuwauma.
Ndio picha inayopatikana. Sasa kiumbe huyu kitakuwa ni kiumbe cha aina gani kuambia? Hapo ndo penye maneno mengi ya wafasiri wa Qur'an, lakini mantiki yake ni hiyo, kuwatanabaisha tanbihi inayotoka na kiumbe ambaye wao hawana habari naye wala hawamjui. Kuna wengine nimeona mikono huko. Ehe, sema wewe.
Mwalimu, katika aya nambari 40 katika sura Naml iliyotoka hapo, Mwenyezi Mungu aliposema falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Nabii Suleiman aliposema qala, akasema hadha, katika jambo hili min fadli rabbi, ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Na huku nyuma aya zilionyesha kama kuna mmoja alisema kama yeye ataleta kutokana na elimu aliyopewa, lakini na kuna mmoja akasema yeye wala afritu min aljini, yeye akatoa sababu zake za kuleta kile kitu. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue katika ufafanuzi wa aya hii, Suleimani hapa aliposema liyabluwani ashkuru, bi maana hichi kiti Suleimani alipewa kwa kadri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, au katika wale wawili, japokuwa Qur'ani haikusema, lakini mmoja ndio aloleta kile kiti.
Hili yabluwa ni kwamba anasema ule uwezo wote wa kukipata hichi kitu, na si lazima kiti, tumesema inaweza kuwa ni ikulu. Kupata kile kitu pale ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kanipa, hata kama nimewatumia watu, lakini kwani kila mtu anaweza akatumia mtu mwingine kupata anachokitaka? Kwa hivyo ni uwezo alionipa Mwenyezi Mungu, na uwezo wote kanipa kunijaribu mimi kwamba nitashukuru au nitakufuru kwa uwezo huu, kwa sababu kawaida ya binadamu akipata analia mbwata. Akishakuwa ana uwezo wa kila kitu, badala ya kukaa kamnyenyekea Mungu ndo anapokufuru. Sasa anasema uwezo wote huu wa kufanya mambo haya ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu na ni mtihani. Ndio yale maneno ya shekhe wetu marehemu, kupata mtihani na kukosa mtihani. Kila kitu mtihani. Ukipewa mali mtihani, ukipewa maskini mtihani, ukipewa mke mzuri mtihani, ukipewa mke mbaya pia mtihani. Sasa nasema huku kupata nako ni mtihani, nitashukuru au nitakufuru. Maana ukipata unaweza ukafika mahali ukajua nawe ushapata kila kitu ukamkufuru Mungu. Anazungumzia kule kupata uwezo wa kutumia watu wakafanya anayoyataka ni mtihani. Mwingine nimeona mkono huko.
Asalamu alaykum hapa. Mfano sisi jamii ya sasa tunakuwa hivi, tukienda kwenye darasa tunapata mambo mazuri ya elimu, lakini sasa tukifika nyumbani tunakuwa tunaangalia TV, tunakuwa mambo ambayo tofauti. Je, amali zetu mbele ya Mwenyezi Mungu tunakuwaje mahali?
Amali zinakuwa kwa sababu Mwenyezi Mungu hafuti amali njema kwa kufanya amali mbaya. Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi wa man khaffat mawazinuhu. Amali zetu ziko pale pale. Viko vitu vinavyoondoa thawabu, lakini kuna dhambi unaifanya inabaki dhambi na kuna thawabu inabaki thawabu. Sisi tupambane tu, ndio ugumu wenyewe huo. Na mimi si katika watu wanaosema kuwa TV haifai. Mimi si katika watu wanaosema haramu kuwa na TV ndani ya nyumba. Mimi ninachosema changamoto yetu, hatuwezi kudhibiti matumizi ya vitu. Sio TV tu, mpaka hizi simu. So watoto wetu wote sasa hivi wengine wakubwa kidogo wana simu. Kuna watoto wanazijua simu kuliko sisi hizi. Wanaingia kwenye mambo humo, hey. Sitaki kuyasema mimi akina Fandesere na mengineo, sitaki kuyazungumza. Yamo kwenye mitandao. Lakini tukisema haramu sasa kuwa na simu, tunaanza kwenye TV. Haramu kuwa na TV kwa sababu hatuwezi kuidhibiti. Itakuwa haramu kuwa na simu vile kwa sababu hatuwezi nini kuidhibiti. Itafika mahala na haramu kuwa na gari kwa sababu vile hatuwezi kuidhibiti. Mwanao atajua, atakwenda maeneo ya disco, atakwenda. Suala ni kudhibiti, sio kuharamisha. Mtaharamisha vitu vyote, mwisho hata sukari ndani isiwemo. Itakuwa haramu kama huwezi kuidhibiti. Suala ni kudhibiti. Kwa hivyo unadhibiti vipi? Una nguvu kiasi gani katika nyumba yako? Hiyo ndio changamoto iliyopo. Ukianza kukimbia itakuwa tatizo. Usikimbie ukweli. Haya, mwingine maalim hapa.
Assalamu alaikum.
Wa salam.
Katika kisa cha Firauna na Nabii Musa tunaelezwa kwamba mkewe Firauna alikuwa ni Bibi Asia, alikuwa ni mja mwema. Sasa nataka kujua hii ndoa kati ya Firauna na Bibi Asia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema Firauna akenda kupiga alikuwa hapana, wengine wanasema alikuwa anapata, lakini alikuwa anamwambia bwana, wewe si Mungu, wewe ni Mungu wangu, na ukitaka haki yako nitakupa. Hili ndio nataka mimi nijue. Alafu
Kwanza kuna moja tu. Kuna mjadala kwamba Bibi Asia alikuwa mke wa Firauni au alikuwa ni dada wa Firauni. Wengine wanasema si mkewe, alikuwa dada yake.
Kwa hivyo ukichukua ile kauli ya kusema alikuwa dada yake, habari za mizigo zote zinakufa. Mpaka uchukue ile kauli ya kusema alikuwa nani? Alikuwa mkewe. Lakini wacha na yote, nenda katika ile suratu Safi mwisho kule, suratu Tahrim. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughni anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin, kwamba hata hao manabii Nuhu na nabii Luti wake zao walikuwa wakorofi. Kwa hivyo kesi isichukuliwe tu kwamba mkorofi mwanamme alafu mwanamke mwema, lakini kuna kesi vile vile mwanamme mwema na mwanamke mkorofi. Alafu vile vile ikaja wadharaballahu mathalan lilladhina mraata, uno ndio ikaja mraata Firaun. Sasa wengine wakasema pale ilikuwa mraata Nuhin wa mraata Lutin, ni wake zao Nuhu na Lut. Na hapa ikaja mraata Firauni, kwa nini tuseme si mkewe? Wakati wale wawili mraata Nuhin wa mraata Lutin tushakubali wote kuwa ni wake zao. Tena huyu mraata Firauni tuseme mkewe tu moja kwa moja. Kwa nini tukimbie kusema dada yake na nini? Wapi hoja ya dada yake? Umenielewa vizuri hapo? Lakini iko michepuko chepuko ya tafsiri. Na kule wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhin. Sasa tunarudi kujibu swali, ni kwamba historia ya dini mwanzoni inaonesha kwamba ilikuwa hakuna sharti la kwamba wote muwe na imani moja ya dini, mke na mume. Ilikuwa free, mwanamke anakuwa na imani yake na mwanamume anakuwa na imani yake. Sasa baada ya matukio yaliyomkuta Nuhu na Luthi kwa wake zao, ndio sasa zikaja sheria za kusema mkishakuwa na imani tofauti bora msioane, kwa sababu italeta matatizo. Kwa Firauni ilitegemewa ilete faida kwa sababu yule ni mtu mwema, lakini pia hakuwa na nguvu ya kumzuia Firauni asiyafanye yake. Na kwa Nuhu na Luti ilionekana labda wale wanawake watafaidika kwa sababu waume zao ni manabii, pia ikaonekana wanawake wale wakabakia na ukorofi wao. Kwa hivyo katika hali kama hii uzoefu kaonesha kuwa mkishakuwa na imani tofauti msioane, maana kila mmoja atakwenda kwenye njia yake na mtafika mahala hamfiki mahala pamoja. Ikabaki ahlul kitabi tu katika dini ya Kiislamu anaruhusiwa kuolewa na Muislamu, lakini Muislamu haruhusiwi kuolewa na ahlul kitabi, na hiyo nayo kwa masharti yake magumu. Baadhi ya wanazuoni wakasema kwa sasa haifai kuitekeleza, na wengine wakasema inaweza kutekelezwa. Tukipata nafasi hilo tutalizungumza mahala pengine. Naam, bila raibin inda dhawil ulumi.
Mimi nakuulizia kuhusiana na majabali. Tunaambiwa kwamba moto kuni zake ni watu na mawe. Hapa tumesoma tunayaona majabali yanakwenda, sasa hatujui yanakwenda wapi, lakini tuliweke wasiwasi kwamba yatakaa
Yatasagwa.
kipurepure. Sasa hii logic ya jiwe kuwa kuni na kisha kusagwa inapatikana wapi?
Sawa, kuna vitu viwili hapo. Kuna waliokubali kupita tafsiri ya moja kwa moja kwamba waqudu hannasu walhijara, vichochea vyake, na si lazima wakudi iwe kuni, kwa sababu kuni kwa Kiarabu ni hatab, hamalatal hatab. Mwenyezi Mungu akusema hatabuha hannasu walhijara, kasema waqud, na waqud manake viwashia, kamathali alladhi istawqada nara, kama yule aliyewasha moto. Kwa hivyo viwashia vyake, yani tuseme mafuta labda hivi ya kuwasha au kibiriti chake ni watu na hayo mawe. Baadhi ya watu watawili wamesema hapa watu na mawe, mawe pale si mawe haya mawe. Wamesema mawe manake ni watu wakorofi wenye roho ngumu. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal. Lakini hiyo ni tawili. Dhahiri kwamba watu na mawe. Tuchukue hivyo hivyo dhahiri kwamba watu na nini na mawe. Kwani jiwe ni jabali? Kila jabali ni jiwe, lakini si kila jiwe jabali. Mpaka liitwe jabali liwe ni jiwe la aina maalum, yani lililojikita likapanda likenda juu. Hilo la kwanza. Kwa hivyo mawe si lazima yawe majabali, yanaweza kuwa mawe bila majabali, lakini huwezi kuwa na jabali bila kuwa na jiwe. Kwa hivyo inawezekana ni mawe ya kawaida yasiyo majabali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, majabali kusagwa yakawa kipurepure, hiyo ni siku ya kiyama. Lakini kule mawe kuwa motoni ni kitu kingine kabisa. Kwa hivyo inawezekana Mwenyezi Mungu atauharibu ulimwengu na mawe atamaliza, ataumba mawe maalum kwa ajili ya motoni tu, kwa ajili ya moto wa jahannam. Yote inawezekana kimaelezo, lakini Katika kuyanyoosha maelezo. Mwingine tumalize, labda tumpate mmoja wa mwisho. Wewe unarudia rudia eh? Haya, tukupe nafasi.
Mfano, Muislamu hana uwezo wa kwenda Maka kuhiji, akachukua maamuzi akakopa.
Ndio.
Je, vipi hija yake?
Kukopa haitakiwi kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walillahi ala nasi hijjul baiti limani, kwa atakayeweza. Sasa ikiwa ni kukopa kila mtu basi anaweza tu. Wataweza wote, si kukopa tu. Mwenye uwezo. Ilikuja ajenda hiyo kwenye semina moja, tuliitwa mashehe mbalimbali wanataka kupitisha sheria za mambo ya hija na nini, au mikakati tu ya watu na mataasisi yao. Wakawa wanasema akope mtu kwa ajili ya kwenda hija. Tukasema kukopa hapana, kwa sababu atakuwa hana uwezo huyu. Tumevamiana, na anaweza akaja akafilisika huyu ikawa tabu. Ikaja kipengele kimoja tu ambacho tumekubaliana nacho, mtu anayefanya kazi katika kampuni au katika serikali ikawa ana kiinua mgongo chake ambacho atakuja kulipwa akistaafu. Ukifika umri fulani kinakuwa tayari kiinua mgongo kile kimefanyaje? Kimepitishwa, hata akifa watakuja kukirithi wanawe. Sasa huyu anazo pesa, lakini pesa zake bado haujafika wakati kupewa. Je, huyu anaweza kukopa ili akahiji kwa msingi wa kwamba aje akatwe kwenye kiinua mgongo? Huyu ndio. Tumeelewana? Ndio. Kwa nini akope? Kwa sababu gharama za hija zinaongezeka kila mwaka. Sasa bora hiji sasa hivi kwa gharama anazozimudu aje akatwe kwenye kiinua mgongo. Akichelewa akasubiri mpaka apewe kiinua mgongo, na gharama zitakuwa zimefanyaje? Zimeshapanda. Huyu anaweza kukopa kwa sababu ana guarantee ya pesa zake. Au kwa mfano wa kawaida waliujadili watu wa zamani kwamba wewe una pesa zako, lakini pesa hizi pengine ziko benki, lakini benki ile kuna kipindi fulani imefungiwa na wakati wa hija umefika, ukaenda ukakopa mahala ili uende kuhiji, ukirudi benki itakuwa ishafunguliwa, kwa sababu zile pesa lazima ulipwe na benki. Hata kama benki imefilisika lazima ulipwe, lakini kuna kuwa na mchakato wa kuchelewa kidogo, kwa sababu kawaida benki haifungui tawi, haiwezi kuwa na benki mpaka iwe na akiba benki kuu, ili kitokea tatizo iwalipe wale wenye pesa zao. Kwa hivyo pesa zako zipo lakini zimekwama, unaweza ukakopa ili usubiri zile zitakapokuamuka urudishe. Lakini huna kabisa, huna kabisa wewe, halafu unakwenda unakopa, halafu ujifikirie kuuza mikarafuu yako Pemba. Hilo halipo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.